Wakati huu mtoto mzuri ambaye ni msikilizaji wa Kilimanjaro Revival FM, lakini pia ni mtazamaji wa Kilimanjaro Revival TV. Leo kipindi cha Jukwaa la Watoto tumetoka kuja kutembea, lakini sio kuja kutembea tu, tumekuja kujifunza katika shule ya msingi Mzalendo, shule ambayo iko katika maeneo ya Pasua hapa manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Tumefunga safari toka ofisini na kuweza kufika hapa kwa ajili ya kujifunza pamoja na watoto wa shule hii ya Mzalendo. Na tumeongozana na shirika la SMAUJATA ambao wanatoa elimu ya ukatili kwa watoto.
Nataka tujifunze kwa pamoja, tushirikiane, si ndio? Tujue nini maana ya ukatili, aina zake, vyanzo na nini kifanyike ili tuweze kufanyeje kuondoa mambo ya ukatili wa kijinsia ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nitauliza maswali machache sana tuweze kushirikiana kwa pamoja, si ndio? Haya, naomba tunyoshe mkono kwa wanaojua nini maana ya ukatili.
Ya kibinadamu.
Breton Daudi Manya, nasoma shule ya msingi Mzalendo. Ukatili ni kitendo ambacho mtu hufanyiwa bila ridhaa yake.
Amesemaje?
Kwa majina naitwa Kaurua Salimu Omar, nasoma shule ya Mzalendo. Ukatili ni kile kitendo anachofanyiwa mtu awe amependa au hajapenda.
Je, wale wanaobaka wanafanya ukatili sio ukatili?
Alikapuspus, alikanyaunya. Are you happy? Wow. Tanzania bila ukatili? Tanzania bila ukatili? Mimi ni mrefu au mfupi? Jamani mimi ni mfupi? Hebu ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja, wewe njoo. Kati ya mimi na wewe nani mrefu? Kumbe mimi ni mrefu. Haya, sasa mimi ni mfupi, sawa? Sasa mimi si mfupi. Hairuhusiwi sasa kuniita mimi kanduje, si ndio? Unasikia wewe nduje, wewe nani? Hapo unanifanyia nini? Ukatili. Mimi ni mfupi, si mfupi tu inatosha, si ndio? Ila ukisema wewe nduje, wewe kadwafizi, si nini? Tayari hapo unaanza kunifanyia ukatili wa kihisia kwa sababu kumbe mimi ni kafupi sana. Si ndio? Wakati kumbe mimi nikisimama na wewe mimi ni tolo, si ndio? Kwa hiyo sasa kama watoto, hata kama kuna madhaifu yoyote, mfano inawezekana mwenzako anafeli darasani, si ndio? Usimwiti kilaza, hakuna kilaza, si ndio? Kuna ukatili mwingine wa kimwili. Tuisema sasa kuingiliwa sasa, si ndio? Kuingiliwa kimwili, si ndio? Inawezekana ikawa kinyume na maumbile au isiwe kinyume na nini?
Kama kuna kijana au ni mjomba ama ni kaka ama ni jirani ama ni babu, wewe mtoto wa kiume au wa kike, kwa wa kiume anakuingilia kinyume na maumbile ambapo ni sehemu ya nyuma kwenye makalio, si ndio? Sehemu haja kubwa inapotokea, si ndio? Mweleze mwalimu, mfanye mwalimu rafiki, mpe taarifa ili uweze kupata msaada. Atakuwa msiri, atamshughulikia yule mtu kwa siri na haki yako unaipata vizuri. Kwa mabinti kuna vijana wanawawekea vidole, wanawapapasa manyonyo, ndio au sio kweli? Anakuitaita, anakuambia chukua juisi, wewe ni mzuri. Huo ni ukatili, mkimbie huyo mtu na umtolee taarifa.
Haya, twende. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Awi. Haya, niangalie mimi, niangalie mimi. Kuna
Msikilizaji pamoja na mtazamaji wa Kilimanjaro Revival Radio pamoja na Kilimanjaro Revival TV, kipindi cha Jukwaa la Watoto, leo tumekuja kutembea katika shule ya msingi Mzalendo, shule ambayo ipo katika maeneo ya Pasua, manispaa ya Moshi, mkoani Kilimanjaro. Tumejifunza mambo mengi mahali hapa. Ili ni darasa la 7 na nilikuwa pamoja nao pamoja na watu wa SMAUJATA ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanatoa elimu na kupinga ukatili dhidi ya watoto, lakini dhidi ya wanawake na ukatili kwa ujumla kwa jamii yetu. Na leo tumekuwa na somo zuri mahali hapa, tumejifunza nini maana ya ukatili, vitu ambavyo vinaweza kusababisha ukatili, tumejifunza aina za ukatili, lakini pia tumeangazia ni kwa namna gani kama watoto wanaweza kujilinda dhidi ya vitendo vya ukatili. Pamoja na hayo pia tumejifunza hapa kwamba endapo mtoto amefanyiwa kitendo cha ukatili au mwenzake amefanyiwa kitendo cha ukatili, ni wapi basi ataweza kwenda kutoa taarifa ili aweze kupata msaada. Yote haya ni katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa salama. Tunaandaa kizazi kijacho ambacho ni salama na kinakataa vitendo vya ukatili. Tumejifunza vingi sana na pia tukaimba na ule wimbo Don't Touch hapa kwangu. Na mimi nilishika, lakini nikaona na watoto nao bila aibu. Kwa nini hawaoni aibu? Kwa sababu wanajua kwa kufanya hivyo wanapinga vitendo vya ukatili. Tumejifunza ukatili watoto wanafanyiwa majumbani na watu wao wa karibu, lakini wengine wanafanyiwa njiani, wengine wanafanyiwa katika maeneo mbalimbali, yale maeneo hatarishi. Naamini kwamba mtoto ambaye unatusikiliza hapo nyumbani na ambaye unatutazama utakuwa umejifunza mengi sana kutoka kwa watoto hawa wa shule ya Mzalendo. Na wameonyesha ushirikiano mzuri, wameweza kujieleza, wamejibu maswali na kuuliza maswali. Na hii inathibitisha kwamba watoto wanauelewa kuhusiana na masuala ya ukatili. Mzazi ulioko nyumbani ambaye unatusikiliza na kututazama, usikae kimya, usione aibu kuzungumza na mtoto wako kuhusiana na masuala ya ukatili. Tanzania bila ukatili. Basi shukrani sana na muendelee na masomo mema, mkaendelee kutoa elimu na kwa wengine na wengine na wengine. Tunawaambiaje watoto ambao watakuwa wanasikiliza redio au wale ambao watatutazama? Tunawaambia bye.